Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika michuano mikubwa ya AFCON ambayo kwa sasa inaendelea pale nchini Ivory Coast, basi ni kwamba kuna baadhi ya nyota wa timu ya taifa ya Tanzania na nyota ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata nafasi ya kuwa scouted na watu ambao kwa upande mwingine kwa sasa wapo pale nchini Ivory Coast wakiwa na swala moja tu, kuweza kuwafuatilia wale wachezaji wanaofanya vizuri na kuweza kuwasajili. Basi fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club huenda ikabomolewa katika dirisha hili dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili. Hii ni kutokana na wachezaji watatu wa klabu hiyo kuweza kuonyesha kiwango bora na tayari scouting wameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha kwamba nyota wao ambao wapo pale katika AFCON inayoendelea nchini Ivory Coast, basi kuna baadhi tayari wamekuwa scouted na watu wameweza kutuma ofa zao katika klabu ya soka Yanga, ambapo ikumbukwe kwa sasa barani Afrika tunashuhudia kuna baadhi ya maeneo usajili bado hazijafungwa na ulimwenguni kote basi kuna sajili hazijafungwa maeneo hayo. Kwa hiyo wao bado wako wanatafuta wachezaji. Kwa hiyo miongoni mwa nyota ambao wameonyesha viwango bora katika klabu ya soka Yanga ni nyota watatu. Nyota wa kwanza ni Ibrahimu Abdullah Bacca, ambapo mchezaji huyu ameweza kuwavutia mabosi wengi wa barani Ulaya ikiwamo klabu ya soka ya Bayer Leverkusen ya pale nchini Ujerumani, ambapo taarifa zinadai kwamba Bayer Leverkusen wapo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kumsajili Ibrahimu Abdullah Bacca. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda Yanga wakamuuza beki huyu na kupiga mpunga mrefu, kwa sababu ni miongoni mwa vitasa ambavyo vimeonyesha uwezo mkubwa katika michuano mikubwa ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Bacca amewavutia mabosi wengi ikiwamo nchi ya Ubelgiji. Anatajwa kuna vilabu vinataka kuipata saini yake. Ukiachana na Ibrahimu Abdullah Bacca, nyota wa pili wa klabu ya soka ya Yanga ambaye rais Engineer Hersi Said ameendelea kuthibitisha ni mchezaji Stephane Aziz Ki. Ufunguo ni mchezaji ambaye anachezea katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Aziz Ki amepata nafasi ya kucheza mechi kadhaa ambazo Burkina Faso wameweza kucheza na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine kwa sasa ndiye top scorer ama mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mabosi wameweza kuvutiwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, Esperance Sportive ya Tunisia na RS Berkane ya pale nchini Morocco zote zimeweza kutuma ofa kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanaangalia ni ofa ipi ambayo itakuwa nzuri, basi waweze kufanya biashara. Kama si dirisha hili dogo la usajili, basi dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ukiangalia Yanga bado wanashiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo watahitaji kuwa na wale best player wao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Aziz Ki akaondoka katika dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili lijalo. Lakini nyota mwingine ni golikipa Djigui Diarra, screen protector, ambapo golikipa huyu ameonyesha kiwango bora akiwa na timu ya taifa ya Mali, na Diarra amekuwa gumzo kubwa sana hususan kwa kucheza mpira vizuri katika mechi tatu zote ambazo amepewa nafasi na taifa lake la Mali. Diarra amekuwa kivutio cha watu wengi kwa sababu ya michomo mikubwa ambayo ameweza kuiokoa langoni, na kinachompa sifa zaidi ni ubora wake wa kuchezea mpira kwa mguu. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga vile vile wameweza kupokea ofa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika kwa baadhi ya vilabu vikiitaka huduma ya golikipa huyu Djigui Diarra, screen protector. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watatu wa Yanga ambao kwa upande mwingine Ibrahimu Abdullah Bacca yeye tayari ameondoka na timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu ya Tanzania kutoa, lakini bado Aziz Ki yupo wakiwa hatua ya robo finali na mchezaji Djigui Diarra bado yupo hatua ya robo finali, na ikumbukwe Burkina Faso watakwenda kucheza na Mali katika hatua ya robo finali, lakini wachezaji hao Aziz Ki na mchezaji Djigui Diarra wanakwenda kukutana Katika mechi ya robo fainali ya AFCON. Lakini ndio hivyo, mabosi wameshaanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka Yanga. Bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa ofa hizi ambazo Yanga wameweza kuzipata kwa sasa. Je, ni kipindi cha kuachia nyota hao waondoke ama wasubiri mpaka dirisha kubwa la usajili? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.